Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali tena cha kuiona siku ya leo au kuianza wiki hii. Ameweza kukupa kibali tena nawe mtoto wa Mungu mahali ulipo kwa kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii au kuianza wiki hii. Tumwambie Roho wa Mungu atawale, kwa sababu hatuwezi jambo lolote bila kuwa pamoja na Roho wa Mungu. Mtoto wa Mungu, kabla sijaendelea, ninachukua nafasi hii ya kuweza kuwashukuru wale ambao wanazidi kujitoa kwa ajili ya kutuombea, wanaoacha kula, wanaofunga, kuomba na kufunga kwa ajili ya kutuombea ili huduma hii iendelee. Kila wakati ninasema, mtoto wa Mungu, una nafasi kubwa katika huduma hii, wewe ambaye unaojitoa na kujiachilia kuendelea kutuombea, lakini pia ujue kwamba na mimi na sisi tunazidi kuombea usiku na mchana tunapoomba. Ninaombea zaidi sana wale wanaozidi kuniombea ili huduma hii iendelee kusonga mbele. Naamini kwamba kwa ajili ya maombi yenu wengi wanazidi kujua au kuacha kutoka katika uovu au kubadilika au kumrudia Mwenyezi Mungu, na wanazidi kuona wakijibiwa katika mahitaji tofauti mbalimbali kwa ajili ya maombi yako, mtoto wa Mungu. Na usichoke, endelea kufanya kazi, tuendelee kufanya kazi pamoja kufika siku ya mwisho au dakika yetu ya mwisho. Basi tunajua kwamba kazi tunaoifanya si ya bure kama maandiko asemavyo. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea, twende kuomba kibali mbele za Mwenyezi Mungu ili Mungu aweze kutupa kibali cha kuweza kuanza maombi yetu ya siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru kwa kuweza kunipa kibali tena kuiona siku ya leo, kuianza wiki hii ambayo ni wiki takatifu. Basi tunaomba Baba, mimi na msikilizaji wangu tunasema asante, tunakushukuru, tunakuhimidi. Sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi wengine, au sio kwamba tulikuwa waadilifu kuwazidi wengine, kuzidi rafiki zetu, ndugu zetu, au tunaowafahamu, jirani zetu, wajirani wema, wafanyakazi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, ambaye wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Yote ni kwa mapenzi yako. Nasi kwa muda huyu ambao umetuongezea, tupe kutenda mema, tupe kusikiliza sauti yako na kutenda yale unayoyataka tuyatimize, kutimiza wajibu wetu ambao unakupendeza, e Mwenyezi Mungu. Mahala ambapo kuweza kutenda mema au kuweza kutimiza wajibu kama vile ulivyokuwa unataka, tunanyenyekea mbele zako. Mimi binafsi naomba nikanyage nifyanyange. Fua moyo wangu, nitakase kwa damu yako ya thamani, nisafishe, nifue kama vile mfuaji anavyofua nguo. Fua moyo wangu nami nitatakasika, kwa sababu tangu zamani, tangu mwanzo uliumba binadamu kitaka kuwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Basi naomba mimi pamoja na msikilizaji wangu utuoshe, tutakase, tusafishe mahali ambapo tumekanyaga ulimwengu na ambao umejaa uovu, mahali ambapo hatukuweza kutimiza wajibu, mahali ambapo sikuweza kuwahudumia watoto wako kama unavyotaka niwahudumie, au wala bado sijawahudumia. Bwana, ninaomba unirehemu na unitie nguvu, unipe nguvu kuweza kutimiza ahadi yako, wajibu wako unaotaka nitimize. Asante kwa damu yako Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Endelea kumwosha tena na kumtakasa mtoto wako wa kiume na kike, msafishe anaojinyenyekesha akisema mkanyago mfyanyange, amejiweka wazi, ameiona kama maandiko yasemavyo dhambi yake ikiwa mbele yake, hana amani, lakini anaomba uichukue na ukamtakasa, msafishe. Amekubali ukurudilia, amekubali kuwa mtoto wako.
Bwana, usimwachilie kamwe. Damu yako imutakase, musafishe. Basi naamini kwamba kila mmoja umemuosha na kumsafisha. Na muda huu naomba, e Mungu, unijaze roho wako wa hekima, roho ya ujasiri, roho wa utulivu, roho wa maarifa. Niwezeshe katika neno lako ya siku ya leo, nishuhudie ukweli. Naomba niyaseme yale ambayo umeyaweka ndani yangu, ndani ya kinywa changu. Naomba nisizidishe au nisipunguze hata neno moja. Naamini kwamba Baba utakuwa pamoja nami. Roho wako afanye kazi, mimi ni chombo tu, siniko chochote, lakini namtegemea Roho wako. Naweka tena msikilizaji wangu, Bwana ukamfungue moyo wake, umupe kutafakari na kuelewa, umupe kudumu. Neno la leo imsaidie kuendelea kwa kiroho, kusimama tena. Wale waliochoka kusimama tena, ukaza mwendo. Neno hili ikazale matunda na matunda ya kudumu. Nami naomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwa wale walio katika kundi ya maombi, mtumishi wa Mungu Jessica alizungumza kuhusu kwamba Mungu atawasaidia wale wanyonge wanaomlilia. Anasikia kilio chao, basifikirie kwamba hawasikii, lakini Mungu anawasikia. Na ndio maana alizungumza kama atawasaidia hata wafungwa, atawasaidia wanaomlilia, walioona waziwazi makosa yao na wakakubali kumlilia Mwenyezi Mungu, wakakubali kurekebisha maisha yao. Unavyozidi kumuomba mahali popote ulipo, ujue kwamba Mungu anakusikia. Ni yeye anaosema kwamba mji wa Yuda ulioharibika nitaujenga upya. Ataujenga upya, atajenga maisha yako upya, atajenga mji wako upya, atajenga taifa yako mpya. Kama mkimtegemea na kumtumaini, usikuwe na woga au usikuwe na hofu, lakini kinachopaswa kujitenga na uovu, kujitenga na uovu wowote, kujitenga na dhambi. Dhambi ndio utenganisho kila wakati ninaosema, ili Mungu akaweza asiweze kutusogelea au kututazama na kujificha ili asituone. Lakini mtumishi wa Mungu Jessica alielezea mambo mengi zaidi. Alisema kwamba atawasaidia, atawafanya viumbe vipya katika changamoto na shida. Lakini siku ya leo mimi naenda kuendeleza kwamba tuangalie Wayahudi kwa nini walimkatara Yesu? Kwa nini walipakia kuwa na mashaka? Naamini kwamba ikusaidie. Inawezekana na wewe ungali na mashaka na Yesu, ungali na mashaka na Mwenyezi Mungu, kwa sababu changamoto unayozipitia, kwa sababu shida uko nayo katika muda na saa hii. Lakini nakwenda kukupa moyo na kukwambia kwamba Yesu anajua kondo zake na kondo zake zinamfahamu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba tunaenda kusoma neno la Mungu, itaweza kukusaidia. Tutaenda kusoma neno la Mungu, itaenda kukusaidia kutoka katika kitabu cha Yohani sura ya 10. Nitasoma mstari wa 22 hadi mstari wa 30. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema hivi: Yesu anakataliwa na Wayahudi. Huko Yerusalemu kulikuwa na sikukuu ya kutabaruka. Wakati huo ulikuwa wa baridi. Naye Yesu akawa anatembea hekaluni katika ukumbi wa Salomo. Basi Wayahudi wakamzunguka, wakamuuliza, utatuacha katika mashaka makarini?
Kama wewe ndiwe Kristo, basi tuambie wazi. Yesu akawajibu, nimewaambieni, lakini hamsadiki. Kazi ninazozifanya mimi kwa jina la Baba yangu zinanishuhudia, lakini nyinyi hamsadiki, kwa sababu nyinyi si kondoo wangu. Kondoo wangu husikia sauti yangu, mimi nawajua, nao hunifuata. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna wezaye kuwatoa mikononi mwake Baba. Mimi na Baba tu moja. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili katika siku hii ambao Mungu ameifanya, amenikabidha, amekukabidha. Tunaoanza wiki tunaoita wiki takatifu. Mtoto wa Mungu, katika wiki hii tunaenda utafakari, tunakaribia kuingia katika Ijumaa Kuu. Tutapotafakari upendo waziwazi Yesu aliyotupenda kwa kukubali kuteseka, kwa kubali kupigwa migereza, kuchomwa mkuki kwa ajili ya uovu wangu na uovu wako. Natumaini kama tumepata nafasi nzuri au na muda mzuri wa kutafakari maisha yetu au wa kutengeneza mwendo wetu au matendo yetu. Tumusifu Yesu Kristo. Wayahudi walipomwona Yesu, kama tunavyojua Wayahudi wangali wanasubiria, hawajaamini kama Yesu amekuja. Sisi tunajua kwamba wale wa Kristo wanasubiria kurudi kwa kuja kutuchukua kama alivyosema katika Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, msifadhaike moyoni, lakini muamini Baba na mniamini pia. Nyumbani kwa Baba kuna nyumba, kuna fasi, ninaenda kuandalia makao, nitarudi kuwachukua. Mahali nilipo nanyi mkuwepo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Wayahudi wangali wanamngojea kuja kwake, sio kurudia kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini wanakuwa na mashaka? Mara nyingi nasi inawezekana na ungali na mashaka kama Wayahudi walivyokuwa na mashaka, wakamuuliza, utatuacha lini katika mashaka? Kama we ni mwana wa Mungu, tuambie wazi. Inawezekana mtoto wa Mungu na muda na sahihi, kulingana na changamoto uko nayo, kulingana na shida uko napitia, kulingana na matatizo uko nayo, unaanza kufikiria kwamba je, Mungu yupo? Je, Mungu yupo? Kweli Mungu tunaomuomba yupo? Na wengi hapo ndipo wanashindiwa, na unafungulia mlango wa Ibilisi, na Ibilisi ataanza kukuonesha waziwazi kama Mungu hayupo, na ndipo taanza kufikiria kwamba kwanza utegemea mizizi. Wengi wanaanza kufikiria waganga wa chenyeji, akini kabisa mzizi huyu niweka kwenye duka yangu, ndani ya biashara vyangu vitaendelea. Niweka mzizi mahali hapa nyumbani, utanilinda wachawi. Niweka mzizi ndani ya chumba changu, nichimbu, utanilinda. Tumusifu Yesu Kristo. Wengi wamepotea kwa ajili ya kukosa imani na msimamo.
na kumtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, lakini kuwa na mashaka kama natenda, kama naweza. Hakuna jambo lolote ambalo linamshinda. Maandiko yanasema mimi ni Mungu wa watu wote, hakika kuna jambo lolote linalonishinda. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mtoto wa Mungu, tungali katika, tuko katika wiki tunaosema ni wiki takatifu. Angalia jinsi ulivyoweka mawasiliano au ulivyojirekebisha ndani ya maisha yako, kutengeneza maisha yako, mawasiliano yako na Kristo, mawasiliano yako na jirani yako. Umeamuru kuondoa ushirikina, umeamuru kuondoa uchawi, umeamuru kuachana na usharati na uzinzi, umeamuru kuachana na rushwa, umeamuru kuachana na uongo, kuachana na wizi. Umesema leo haitajwa wizi, haitajwa ndani yangu. Unavyoambiwa wengine wakwambia twende kuiba tena, wanavyokuambia twende kuvuta bangi tena, unakubali kusema hiyo sijui unalolisema, sijui unayoyataja. Mimi sitajwa katika vikundi vya wizi, sitajwa katika vikundi vya washarati, sitajwa katika vikundi vya wavutaji wa banki, sitajwa katika vikundi vya waongo. Mimi sio mkula rushwa tena. Unakubali mtoto wa Mungu kulingana mahali ulipo, kulingana na cheo Mungu ameukabidhi, kulingana, inawezekana unasimamia watu, unasimamia haki ya binadamu. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, haujivunie fedha, wewe ni tajiri, haujivunie fedha na zikakuharibu kasababisha kuzitumia katika uzinzi, au kakuwa nafasi ya kuanza utamani kuwa na wake 10, wake kadhalika kwa ajili ya fedha hizo. Lakini leo ninakuambia kwamba ondoka katika mashaka, ujue kama kuna Bwana anakuhitaji. Yesu Nazareti anakuhitaji, anasema ninakuhitaji mwanangu, umechoka, umechoka, nataka nikusaidie ungali hai. Ujue kama kimwili sikudanganye. Ananiambia kimwili sikinidanganye, na wewe pia kimwili sikudanganye. Kimwili tunachokivaa hiki itaondolewa, kama nilivyofundisha wiki iliyopita, maumbile ya nje yataondolewa, lakini tuchunge moyo, tuchunge roho yetu, tuchunge roho yetu, tumusifu Yesu Kristo. Inawezekana mtoto wa Mungu mahali ulipo unaendelea utafakari, unaendelea kutafakari kama nimekwisha sema. Unaona kama unafikia wakati unasema Mungu yuko wapi? Hawa Wayahudi waliendelea kutafakari wakasema huyu ni Kristo, lakini Yesu anawaambia waziwazi, anawaambia na wajibu. Yesu akawajibu, nimewaambieni lakini hamsadiki. Kazi ninazozifanya mimi kwa jina la Baba yangu zinanishuhudia. Tumusifu Yesu Kristo. Utawatambuaje watoto wa Mungu? Utawatambuaje watumishi wa Mungu? Katika matendo. Wengi wataendelea kufikia kama ule mtu angali katika hali ile ile, kumbe tayari alishabadilika. Aliyokuwa mwizi alishaacha wizi zamani, aliyokuwa anakula rushwa alishaacha rushwa. Wewe unabaki unafikia angali katika rushwa ile ile, angali anakula rushwa. Aliyokuwa mbaguzi alishaacha, alishajua kwamba Mungu aliumba binadamu. Mungu angalie, Mungu hana ubaguzi. Kama ingekuwa na ubaguzi, basi sisi weusi tungepata nafasi. Angekufa, angejitoa kwa ajili ya wazungu, angejitoa kwa ajili ya maskini tu, angejitoa kwa ajili ya watoto wa yatima, kwa ajili ya weusi au ya weupe, au kwa ajili ya walemavu, lakini ametoa uhai wake kwa ajili ya kila binadamu, kwa ajili ya kila binadamu. Alivyosema kwamba katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16, jinsi Mungu aliupenda ulimwenguni akamtoa mwanake wa pekee, ila anaomwamini yoyote asiangamie, lakini apate uhai wa milele. Hakutaja amekomboa, amemtoa kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya kabila fulani, kwa ajili ya nchi fulani, lakini kwa ajili ya watu wote. Na tujue katika na siku ya mwisho na katika siku ya hukumu, na kabila zote watasimama mbele zake. Wanasema mataifa yote, sio kwamba wale ambao ni taifa moja, lakini wote watasimama mbele ya hukumu, wote wataenda mbele ya hukumu, na kila mmoja atatoa taja yake, matendo yake, atahukumiwa kulingana na matendo yake aliyotenda. Tumusifu Yesu Kristo, mtoto wa Mungu. Ndio maana ya siku ya leo tujifunze. Yesu anasema hawa wanifahamu kwa sababu sio kondo zangu, hawa sio kondo zangu. Anasema waziwazi, hawa sio kondo zangu kwa sababu si kondo wangu. Kondo wangu husikia sauti yangu, mimi nawajua, nao wananifuata. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu uko katika kondo za Yesu. Wewe ni kondo ya Mungu, unaisikia sauti ya Mungu, unamfuata, au ungali katika hali ile ile ya Wayuda? Bado hujajua, hujatambua kama Kristo yupo. Ungali unafutafuta msaada sehemu nyingine, ungali unategemea binadamu. Sitakosa kulisema kila wakati ile neno leo katika kitabu cha Yeremia 17 sura ya 17 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Arahaniwe binadamu anaomtegemea binadamu, ambaye binadamu atakufa, binadamu atakufa, lakini mtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye hakufe, yeye ni wa milele. Alivyokuwa jana na leo ndivyo alivyo, na kesho ndivyo alivyo, hata milele. Jina la Yesu lipewe sifa. Unamtegemea nani? Na chini ndipo anasema kwamba heri mtu aliyomtegemea Mwenyezi Mungu, anafananishwa na mti uliopandwa pando ya maji, ukabonyeza mizizi yake kwenye chemchemi ya maji. Haone hata kwenye ukame, mti huwa utakauka, utaendelea kutoa matunda. Wewe umebonyeza mizizi wapi? Wewe ni kondo ambayo Yesu anasema, kondo wangu wananifahamu, wanasikia sauti yangu, wananifuata, naye nawafahamu. Na neno leo ambaye anatuelekeza, anatutia nguvu tena, anatutia nguvu kwa sababu anasema kwamba mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapoweza kuwatoa mkononi mwangu. Hakuna yoyote weza kukutoa ndani ya mkono wa Mwenyezi Mungu kama ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye iko tayari kukupa uhai. Hajazungumza nitaukabidhi mambo ya dunia yote. Ninazidi kukumbusha katika Waroma sura Injili ya Marko sura ile ya sura ya 8 mstari wa 36. Kwa sababu uwezo kufadaika kitu au kabisa mambo ya dunia na kunyima uhai itakuwa ni bure. Mimi ni bora aniime kila kitu cha dunia, lakini aweze kunipa uhai wa milele, kwa sababu hapa ni mpitaje na wewe ni mpitaje, na uendelee kujua naye kulitambua hilo, kama kitabu cha Sira au kitabu cha hekima ya Yoshua mwana wa Sira, sura ile ambayo anatuambia sura ya 7 mstari wa 36. Kumbuka katika matendo yako, mwisho wako, nawe hutatenda dhambi kamwe. Mara ngapi natafakari kuhusu mwisho wangu? Mara ngapi baba unatafakari kuhusu maisha yako, kuhusu mwisho wako utakuwaje? Mara ngapi mama unatafakari kuhusu mwisho wako? Mara ngapi binti, kijana mnatafakari kuhusu mwisho wenu? Ni lazima nitafakari kuhusu mwisho wangu. Kwa nini unaogopa utafakari? Waogopa usiogope, maandiko nasema ni vema kutafakari kuhusu mwisho wako, na utaogopa dhambi, na utaogopa utaenda kwenda katika hali ya uzinzi, utaogopa kwenda usema uongo, utaogopa kwenda kuiba. Unaiba, unajaza, lakini mwenye nyumba anakuja wakati ambao ulikuwa utegemee. Mategemeo yako kunasema nitajenga manyumba, nitanunua magari na magari, ninaenda kuiba, ninaenda kuua ili nipate utajiri. Nasema leo ore ore, haujui nafsi yake itachukuliwa lini, haujui itatolewa lini. Hera na wamutegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wiki iliyopita nilisema vile Yesu alivyosema akikuwa naomba. Aliomba akasema kwamba Baba, ninajua kwako yote nawezekana. Nafikiri na kesho wengi, na jana wengi walisikia. Kwako yote nawezekana, ikiwezekana uiondolee kikombe hicho, lakini sikuwe kama mimi ninavyotaka, ikuwe kama unavyotaka Baba. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, unapoomba unaomba namna gani? Unalazimisha Mwenyezi Mungu? Unaenda usema Mungu, ninahitaji unitendee hivi na hivi na hivi. Tujifunze jinsi ya kuomba. Ni kweli, mwelekeze shida yako na umwambie mapenzi yakatimilike, kwa kuwa Mungu anajua zaidi aliyo mema. Anajua na aliyo mema kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya afya yako. Mimi siwezi hajua, lakini yeye anajua zaidi. Na ndio maana inatupasa tujifunze kusema mapenzi yakatimilike. Lakini tungali na mashaka, tungali kama Wayahudi wanaomuuliza wewe ni nani? Wameona kazi amezitenda, wameona, wamesikia habari katika mataifa tofauti kazi ya Yesu, lakini hata leo hawajaamini kama amekuja. Na ndio maana alisema tuambie tutabakia mashakarini. Ondoka katika mashaka. Yesu yupo na kazi zake zote, atakusaidia magonjwa yako, shida yako, ndoa yako, biashara vyako, kazi yako, watoto wako. Angania imani yako, angania imani yako, angania imani yako. Simamia msimamo wako wa imani. Usikubali Yesu, usikubali Ibilisi kuonesha kwamba Mungu hawezi. Mara nyingi anaonesha kwamba hawezi. Yeye amesema, kuna neno amesema kwamba hakuna atakapowatoa ndani yangu, hakuna atakapotoa na mmoja, kwa sababu ambao amenikabidhi ana nguvu, ni mkuu, ni mkuu, ni mkuu kuliko wote. Anasema baba yake ni mkuu kuliko Ibilisi. Na ndio maana usihangaike kwa ajili ya wachawi, usihangaike kwa ajili ya maisha ambao amekuteura, ambao amekusimamisha, ambaye amekupenda, ambaye amekuteura kuwe kondoo. Ana nguvu kuliko watu wote. Ana nguvu kuliko mamlaka ya giza, ana nguvu kuliko mamlaka ya shetani, ana nguvu kuliko mamlaka ya Ibilisi, kwa sababu yeye ni mkuu. Yesu anasema, naye Baba na mimi tu moja, hakuna yoyote. Ndio maana amesema hakuna mtu yoyote, Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna wezaye kuwatoa mikononi mwake. Hakuna wezaye kuwatoa mikononi mwake. Uko ndani ya mikono ya Mwenyezi Mungu au iko ndani ya mikono ya Ibilisi?
Binadamu amejichagulia mwenyewe kuchagua uhai au kuchagua mauti kulingana na matendo yako. Atendaye mema, atenda yale Mungu anayomuomba tende. Matendo yako ndiye atakuonesha umechagua wapi. Yesu ndiyo maana alisema, akarudia tena, matendo niliyoyatenda, kazi ninazozifanya zinanishuhudia, kazi unazozifanya zinakushuhudia kama umempata Yesu, kama umemjua Yesu, kama wewe umemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kulingana na kazi unazozifanya, jinsi unavyowajibika kwa wajirani wako, kwa wafanya kazi wenzako, kwa watumishi wa Mungu wenzako, mnaotumika pamoja, mnaoishi pamoja, mnavyowajibika, mnavyosaidiana, mnavyoshirikiana na kujitoa kwa ajili ya kondo, na itashuhudia kama muko watoto wa Mungu, kama mumemfanya Bwana kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, mumemkabidhi tawale maisha yenu na kazi zenu zote, naye atasimama, naye atasimama na tawasaidia. Lakini sio kuwa hivyo. Na ndio maana Yesu anasema waziwazi, amesema waziwazi, Baba yangu ni mkuu, hakuna anayeweza kuwatoa ndani ya mikono ya Baba. Anajua uwezo na utendaji wa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wenye uwezo, Mungu wenye ushindi. Leo kubali katika wiki hii, wiki takatifu, badilisha maisha yako. Kubali kusema utu wangu wa zamani naenda na upeleka ukufe pamoja na Kristo, nipate uhai moyo mpya ule wa Kristo. Nimekubali kutoka kuachana na rushwa, kuachana na wizi, kuachana na wizi, kuachana na usharati, kuachana na ushirikina, kuachana na uzinzi, kuachana na ubaguzi, kiburi na majivuno, kwa dharau wengine, kuna kama hawafai, kwa sababu ni maskini, kwa sababu hawajasoma, kwa sababu hawana elimu. Lakini ujue sisi mbele za Mungu tunalingana. Mungu ametuweka tusaidiane, tusaidiane. Usione kama unamfahamu Mungu kuzidi wengine, lakini Mungu anasema tusaidiane, walio wadhaifu na wasio wadhaifu, tuungane, tusaidiane, tujenge maisha ya kiroho, tukijua safari yetu ni kuelekea mbinguni. Hapa duniani sio makao yangu, hapa duniani sio makao yako. Mimi na wewe ni wasafiri, mimi na wewe ni wakimbizi. Kila wakati nakukumbusha ili asikuwe mtu akudanganye. Mimi kama hapa hatuna makao ya ukaa daima, hatuna makao ya ukaa daima. Mimi na wewe ni wakimbizi. Kila wakati nasema jenga nyumba, ile fasi Yesu anaenda kuandaa, kuna fasi yako. Tafakari kila wakati, nyumba yangu imekamilika. Jenga nyumba yako kabla hujakatika roho, kwa matendo yako mema, kwa kujitoa, kwa kujiachia kwa ajili ya wengine. Tumusifu Yesu Kristo. Hakuna ataposema hajasikia ujumbe wa Mungu. Kila aina, tengeneza maisha yako na uweze kujenga nyumba yako ikikamilika, na ndipo utasema, Baba ukitaka, wakati ukifika, niko tayari, niko tayari. Ukikuwa na uhakika kama Paulo, kama nyumba yake imekamilika, unasubiria tu kwenda upewa zawadi yako kwa ajili ya utumishi wako, kwa ajili ulivyosimamia haki, kwa ajili ya unyenyekevu wako, kwa ajili ulivyojitoa, ulivyompenda Mungu, ukapenda na jirani. Basi mtoto wa Mungu, hayakusaidie kwenda kuyatafakari na kujua kwamba tumkaribishe Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu, ndani ya ndoa zetu, ndani ya kazi zetu. Tusikubali kutumia akili zetu, lakini tukubali Mungu awe wa kwanza ndani ya maisha yetu, na tuelekeze na tuongoze. Akili zetu tumkabidhi tawale, elimu yako mkabidhi tawale, cheo chako mkabidhi tawale, mwambie kuongoze ili katika kukujalie hekima ya kuweza kuongoza.
bila kuwa na ubaguzi. Mungu azidi kukujalia na kukupa kutafakari maneno haya katika wiki hii takatifu, akusaidie mtoto wa Mungu kumrudilia Mwenyezi Mungu. Wewe ulikuwa unasema kwamba Mungu hayupo. Wewe ulikuwa unasema kwamba unaona kama mambo yote yameenda vibaya. Ulikuwa unafikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ulikuwa unafikiria kumuacha au ulikuwa ulishamuacha. Leo nakwambia simama tena, kama Yesu alivyosimama akaendelea safari, na uendelee safari. Yesu anakungojea, anakusaidia, anakutua mizigo yako ili ukue huru kama ukikubali katika siku ya leo. Tumusifu Yesu Kristo. Basi tunafika wakati wa kwenda kuomba. Mtoto wa Mungu, usijiachilie. Tuamini kwamba Mungu yuko mahali hapa. Tulisema inua mahitaji yako. Unajua, omba. Na nilisema uombe useme mapenzi yakatimilike. Isikuwe kama vile ninavyotaka, lakini kuwe kama wewe Mungu unavyotaka. Nisema Mungu anajua tuna mahitaji yetu. Tunaomkabidhi, tumwambie basi atende kama vile mwenyewe anavyotaka, sio kama sisi tunavyotaka. Usijiachilie. Kama we ni mgonjwa, kwa wale waliotuma mahitaji yao na wale wengine, awe ni mgonjwa, inua basi mkono wako mahali pale unapoumia kwa imani, kwa ishara ya imani. Weka moyo ambao roho yake kinadunda, ambao unaposikia maneno roho inadunda, basi weke mkono wako kifuani na ukombe damu ya Yesu kuponye, iponye roho na iponye mwili. Weke mgonjwa huo mahali alipo bila kutazama na kuhesabu magonjwa yako nayo, lakini ukijua utendaji wa damu ya Yesu, ukijua huruma ya Yesu, ukijua uwezo wa Mwenyezi Mungu, siyo mizizi, sio waganga wa kienyeji. Yeye ni Mungu wenye nguvu, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ni Mungu anaotibu na yale ambayo wewe uweze kujua na kutambua. Ni Mungu wenye mamlaka yote. Tuombe. Mtoto wa Mungu, usijiachilie. Hata nikisimamisha mimi, endelea kuomba, endelea kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Ita damu ya Yesu. Sina kingine cha kuita, lakini mimi kumbuka uwezo na mamlaka ndani ya damu ya Yesu. Naamini damu yake na muda na saa hii inaenda kutenda kazi, inaenda kuponya, inaenda kufariji, inaenda kunena mema, inaenda kuleta amani ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako. Tuombe.
Kumwaga damu
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo ninasema asante tena. Asante kwa neno lako, asante kwa watoto wako wa kiume na kike waliolisikia neno hili, itakapoweza kuwajenga na kuwafanya viumbe vipya, waliokuwa wamechoka, waliokuwa wamekata tamaa, iweze kuwafariji. Ondoa waliokuwa Baba katika hali tena ya uovu, lakini neno likawaguse, ikawabadilishe. Ondoe roho iliyokuwa roho ambaye ya uasi, roho ya usharati, roho ya uzinzi, roho ya ushirikina, roho ya wizi, roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho yoyote ya hasira. Bwana ukaiondoe ndani ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikatakorokotirikarakatakosirikarakatakorokosiki rikasikirakasakarakatarakorokotirikatako rakatako rikasirikataka. Ninaondoa roho hiyo kwa jina la Yesu. Ninapanda moyo wa utii, ninapanda roho wa mnyenyekevu, ninapanda roho wa huruma kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa huruma, pokea roho ya utii, pokea roho ya utii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Mungu. Wewe unahitaji uhuru, unahitaji amani, unaosema ninachoka na wizi, nimechoka na uongo, nimechoka na kula rushwa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea, anabadilisha moyo wako, anauondoa moyo wa kiburi, anaondoa roho wa ushirikina, anaondoa roho wa hasira, anaondoa roho ya uzinzi. Rika santa la korokotirikatako, rika santa la korokotirakatako, rakatakorokotiki santa rokotiki. Kwa jina la Yesu ninaachilia huru, ninaachia huru, ninaachilia uhuru ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu kanyunyuzie maji, nyunyuzia maji yako ndani ya moyo wa msikilizaji wangu, yule ambaye amejiweka salama, amejiweka sawa, amekubali kupokea wema wako, amekubali kuwa kiumbe kipya, amekubali kuachana na wizi, amekubali kuachana na usharati, kuachana na uongo, kuachana na uongo, kuachana na ushirikina. Bwana ukamjalia amani. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewafungua. Basi na ukabisa na wengine katika muda na saa hii, na ukabisa walio katika ndoa na shida ya ndoa. Baba, katika ndoa kuna shida na matatizo, ndoa zinaendelea kuvunjika, shetani anazidi kuingia katikati na kuvunja ndoa. Watoto na wasikiliza, hata wazazi, familia kuna mateso na shida. Bwana usinyamanze kimya. Ninaukabidhi familia hizo zilizo na matatizo na shida ya ndoa, waliokulilia Bwana, watoto wako wanaokulilia. Shetani kaingia katika kwenda kuvunja, lakini muda na saa hii nami ninatamka amani ndani ya ndoa hiyo. Ninakatala kabisa, ninakatala kabisa. Ibilisi kasikia na wamalaika wako, achilia ndoa hiyo, achilia ndoa ya mama huyo, achilia ndoa ya baba huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo ya uharibifu, toka pepo ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya familia hiyo, toka ndani ya watoto wa baba huyo na mama huyo, toka ndani ya familia hiyo, toka ndani ya ndoa hiyo. Ninatangaza amani, natangaza amani, ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu, ninawaweka mikononi mwako Bwana wasafiri wote. Angalia Baba, vifo vinazidi kuzidi, vifo vya ghafla kwa ajili ya watoto wako umejiweka mikononi mwako, wanaoita damu ya Yesu. Funika kwa damu ya Yesu wasafiri, funika kwa damu ya Yesu wanaosafiri na vyombo mbalimbali, vyombo vya ndege, vyombo vya treni, vyombo vya magari, kila wanaotembea na mabaskeli na mamoto, bodaboda, kila au wajaja, kila aina wanatembea na miguu. Bwana ukawalinde, Bwana ukawalinde. Funika vyombo vyao kwa damu yako. Ninafunika vyombo hivyo kwa damu ya Yesu. Ninafunika vyombo hivyo. Ninasema Yesu, naita damu yako, si damu ya mnyama, si damu ya mbuzi, si damu ya nguruwe, lakini ninaita damu yako Yesu Mesia, yili iliyodondoka Kalvari msalabani la santa rokorokotirikatako. Damu ya Yesu kafunike, funika barabara, funika vyombo navyotembea, funika vyombo navyopitia watumishi wa Mungu, mahali popote napokanyaga, funika Bwana Yesu, funika Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninaukabidhi wagonjwa waliowekewa mikono, walioweka mikono wenyewe, wagonjwa wa roho, wagonjwa wa roho na wagonjwa wa mwili, waliokuwa na makansa na ukimwi, wagonjwa na wale wengine wanaopromosha mimba, waliokuwa wanaitwa watasa, walioshika tumbo zao, magonjwa ya preshe, magonjwa ya mahini, magonjwa ya mafafa, magonjwa tofauti ya mapepo, yote ninateketeza kwa jina la Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu. Nguvu ya kichawi itakufa, nguvu ya kichawi itakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawasha moto risantarokotiki rikasantarakorokotiki rikasantakorokotiki rikasantakorokotiki kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wa Abrahamu na Yakobo na Isaka, asante jamadari mkuu Jehova, asante unaitwa Jire, Jehova Jire, wewe unaitwa Shalome, wewe ni Mungu asiyobadilika. Gusa mama huyo, achilia damu yako Bwana Yesu, achilia damu ya tumbo ya mama huyo, achilia, endelea kuponya, gusa kidonda hicho, gusa mifupa hiyo, gusa mikono hiyo, gusa mafigo yake, gusa presha roho yake, gusa kisukari hicho vidonda, gusa ruavuni mwake, gusa mgongo wake, kiuno chake, gusa macho yake, kichwa chake, fungua mafua yake ambayo amefungwa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu. Ratakorokotikirikatakorokotaka rakatakorokotirikarakatakorokotirikitaka rikatakorokorokotakorokotirikirikatako. Damu ya Yesu inadondoka, damu ya Yesu inapita ndani ya tumbo lako, damu ya Yesu inapita ndani ya ziwa yako, damu ya Yesu inapita ndani ya kizazi chako, damu ya Yesu inapita ndani ya roho mwako, inapita ndani ya mifupa, inapita ndani ya mkono wako, inapita ndani ya mishipa, inaunganisha mishipa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inaunganisha mifupa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rasantara korokota korokotirikotoko rikatankorokotirikalakantangorokotiki. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni vyako. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewakomboa, asante kwa umewaponya roho na mwili, asante kwa wale utakapoponya. Asante Baba, utukufu na heshima vikurudilie, ni kazi yako na ukatimiza kama vile unavyotaka. Nami naomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mtoto wa Mungu, nakutakia asubuhi njema, nakutakia jioni njema au usiku mwema, kulingana mahali ulipo, lakini uende utafakari na kwenda kujifunza na ujue kwamba Mungu anaupenda hivyo hivyo ulivyo, hata ukwe mwenye ukwe namna gani, lakini ujue kila wakati Mungu hapende dhambi. Mungu anapenda wenye dhambi, lakini hapende uovu. Basi nikutakie kila heri. Mwenyezi Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda. Amen.